Fire Church. Ikawa sasa ndio hiyo ni story ya huo ugonjwa. Mimi nilikuwa nikienda choo, choo ni ya damu, choo yangu ni ya damu, na nikitoka hapo ni pilipili, siwezi kukaa, siwezi kulala, siwezi kutembea. Hata mke wangu ni shahidi huyo, anajua. Lakini sasa hii hata nikienda kwa choo kama kawaida tu. Bwana asifiwe. Na kuna ushuhuda mwingine, kuna bradangu pale, nadhani yeye mwenyewe atakuja ataongea tu vile venye aliteseka na maombi ya Jumapili iliyoisha, Mwenyezi Mungu alitenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yusuf. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi huko nyumbani kwa kuna watu wananipigania. Pana mmoja tulipigania kuhusu mambo ya shamba. Tukapigania naye huyo. Mimi nikamwachia Mungu. Nilipomwachia Mungu, kawa na shamba lake, akaenda huko, akaenda kuvunjika mguu. La kwanza. Nikarudi tena mara pili.
Alafu
Nikamwachia Mungu hivyo hivyo. Nikaja nikaokoka, Yesu ni Bwana hapa Jerusalem. Juzi juzi niliambiwa alishikwa na homa tu ya kawaida, kichwa kumuuma na kikaenda.
alafu
Maliza wachawi, maliza waganga, maliza, maliza. Wewe maliza machawi, madevil, kila roho mbaya kwisha, maroho ya madevil, maroho za mafrimason, maroho za machawi, roho za uvivu, maliza zote, maliza, maliza, maliza.
Kuna mwingine pia anapigania na hiyo shamba, amenipokonya, lakini mimi namwachia Mungu. Mungu ndo atatenda.
huyo yuaenda leo, hii maombi ya leo yanamaliza.
Amen.
Amen.
Ni hayo machache, Mungu abariki.
Ubarikiwe sana.
Barikiwa sana, barikiwa sana.
Yule mama aliugua miaka 2. Amen. Akiwa anatokwa na damu. Mwingine alikuwa na magonjwa, akienda kukunya anakunya damu. Mwingine naye alikuwa na mateso katika maisha yake, akamwachia Mungu akafa. Huyu mwingine naye akafa. Huyo wako naye afe.
Auliwe huyo aliyekamata nyumba yako, aliyekamata kazi yako, aliyekamata ndoa yako, aliyekamata maisha yako, aliyekamata watoto wako, akufe kuachilia, akufe kuachilia, akufe kuachilia, akufe kuachilia, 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 kuachilia.